Ajiandae.
Na Simba wenyewe wamecheza huku wanatunza nguvu pia. Yani wanakufunga afu wanajua bwana tunatunza.
Ken Gold na hali yao ya kutia maji tia maji unawatazama vipi?
Yeah.
Na thank you hiyo ya watu watano na hizo welcome.
Mimi nikwambie tu ukweli. Hadi hivi sasa wamecheza mechi 15 KenGold.
Yes.
Itakuwa ni miujiza tu wakibaki ligi kuu msimu huu.
Tupige hesabu Mwayombo.
Eh?
Akishinda kwa mfano mechi zake 5, alama 15.
Yani shida sio kushinda mechi zake tano. Jana tulipiga mahesabu ya mechi tano zinazokuja za mbele za KenGold. Katika mechi hizo tano ana mechi ya kugeuka na Singida Black Stars. Ana mechi dhidi ya Young Africans. Ana mechi dhidi ya, kama sikosei, Namungo. Yani ukija kuzihesabu zile mechi zake tano ambazo zinakuja, ndio unaona ni jinsi gani hali imekuwa ni ngumu zaidi kwa KenGold. KenGold mimi nadhani kama wamejipalia makaa ya wao kurudi walipotoka, kwa sababu sajili walizozifanya mwanzoni mwa msimu hazikuendana na mahitaji ya ligi kuu. Wewe jiulize, katika msingi unajenga nyumba leo hii Mwayombo, katika msingi hakuna nondo hata moja. Huo msingi unakuwa ni vipi? Kwa sababu
Msingi wa mchongo.
ukianza eneo la chini kabisa la uwanja, KenGold ujue hawana mchezaji yoyote ambaye ana experience ya ligi kuu, kuanzia goalkeeping na hawa madefenders wote.
Kwani Castro ana uzoefu Castro Mwagama?
Castro uzoefu sikaja kuupata huku kwenye ligi kuu, kashai kucheza timu gani? Yaani hapo ndo unapokuja kuona mtihani waliokuwa nao Ken Gold.
Unajua alikuwa man of the match mchezo wao dhidi ya nani Namungo.
Ni moja ya mtu ambaye anapunguza idadi, yani anawaweka sana mchezoni. Hata siku ya leo kuna baadhi ya saves alikuwa anazifanya, unaona kabisa jinsi gani ambavyo zinapunguza idadi. Ratiba yao hii hapa. KenGold tarehe 24 Disemba anacheza na Singida Black Stars.
Wapi?
Singida Lit saa 8 mchana.
Liti. Akitoka Liti ana safari ya kuja Dar es Salaam. Hapa hapa alipopigiwa leo dhidi ya Young Africans Januari 22 hiyo. Akitoka hapo atakuwa nyumbani dhidi ya Fountain Gate.
Kwani ligi itasimama?
Katikati hapa si watakuwa na mechi zao za kimataifa kumalizia zile tatu.
Ah, okay.
Yes. Tarehe 26 na mechi dhidi ya Fountain Gate. Tarehe 29 Januari ana mechi dhidi ya Tabora United wakina Elite ya Makambo. Baada ya hapo atacheza na Kagera. Unaona ni jinsi gani fixture yake mechi tano tu zijazo zimekuwa ni ngumu. Kwa hiyo kwa hapa kwa haraka haraka mtu pekee ambaye unaweza kusema KenGold anaweza akaokota alama labda hawa wawili ambao yupo nao level moja ambaye ni Fountain Gate pamoja na Kagera Melis Medo, lakini tunaona Kagera kadri siku zinavyozidi kusogea nayo inazidi kubadilika. Kwa hiyo kama alivyosema Emmanuel Mwayombo, ujue kuiona KenGold katika ligi kuu msimu ujao ni miujiza mikubwa sana. Mimi jana niligusia kitu kimoja, nilisema kwamba labda KenGold waende wakachukua wakina Lionel Messi, wakina Cristiano Ronaldo, ndio tunaweza tukaiona hiyo miujiza ya kuibakisha ile timu ligi kuu, kwa sababu
Jamani, tukipiga hesabu.